Kama kawaida kwenye mseto lazima utaganda, nikikupatia vitu ambavyo ni vitamu mazee. Kama unakula yani ndizi inabidi unabambua ile ganda ili uweze kupata utamu, na leo nakuletea utamu manake niko na Ray C ndani ya nyumba. Aisee, mambo vipi?
Poa.
Oh, by the way, wewe ulikuwa presenter.
Mambo.
Wewe ulikuwa unafanya hii kazi. Hebu fanya kama unapiga introduction ya hii show.
Yo Ray C, unasikiliza Mambo Mseto kutoka Citizen Radio na William Tuva, my man.
Ehe. So hivi ndio tunafanya mtu wangu.
Nishasahau bwana.
Ya, haujasahau. Yaani talanta kama ipo ipo.
Sio mchezo, almost 10 years, sio?
It's been like 10 years, but you're doing great by the way.
Oh yeah. Oh, thank you.
I'm happy to have you here.
Thank you.
Na leo kwenye mseto ni moto mtu wangu. Kama labda uko mbali na redio unaweza ukamwambia rafiki yako kwamba Ray C tayari ashafika kwenye mseto. Alafu ningependa kwanza tunapoanza, kabla hujaanza kupiga story, chagua ngoma moja pia tuanze nayo.
Yeah. Ah, Mama Ntilie, nasikia mnaipenda kweli huko.
Mama Ntilie. Kwa nini ngoma yani? Kwa nini ungependa tuanze show na Mama Ntilie?
Ah, nimetoka Mombasa, nimepiga piga show kama 4 5 huko.
Ehe.
Yeah, kila nikiimba Mama Ntilie naambiwa nirudie. So yeah, so naona sawa tukaanze nayo.
Wanapagawa. Hii ngoma Mama Ntilie, by the way, Mama Ntilie ilikuwa inspired na nini?
Mama Ntilie actually mimi Adam Juma, ilikuwa ni project ya Adam Juma kipindi hicho.
Mhm. Mm.
Alikuwa na wasanii wake Jerry na AT.
Ehe.
Akaniambia, akanipigia tu akaniambia, "Ray C, we have an idea. So kuja studio."
Ah.
Kwa hiyo nikafika saa 7, ni saa 1 jioni, by saa 3 within 1 hour nyimbo ilikuwa imeshaisha.
Eh. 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 I say.
Na hata video yenyewe siku ananipigia tukashoot, tumechukua 1 hour na tumefika kwa video kule kwenye location.
Mm. Eh. Eh.
Alikuwa anataka sehemu ambayo anapika mama ntilie, lakini alikuwa hajafanya booking.
Ehe.
So what we had to do ni kwamba kwenda kuongea na mama mmoja wa chakula, tukamuuliza hivi vyakula vyote shilingi ngapi?
Aha. Eh. Ah.
Akasema 45,000, yani ya Tanzania, 45,000 ya Tanzania.
Ya Tanzania. Hiyo ni sawa shilingi ngapi? Hiyo ni sawa kwa dola ngapi?
45 ni kama 2,000.
Dola la Kenya, pesa kama 2000 ya Kenya.
2,000 ya Kenya, si ndio? 2,000 ya Kenya, chakula chote tukamlipa, yani tukawa tumeshamfungia mahesabu.
Mkalipa pesa
Kwa hiyo tulivyomlipa basi tukashoot within 1 hour Adamu amemaliza.
mkaanza kazi.
He was very fast.
Alafu Mama Ntilie yenyewe ilikuwa na maana fiche au ni maana hiyo hiyo Mama Ntilie?
Ilikuwa na maana mingi tu.
Maana fiche ipo eh?
Maana fiche, ukielewa ujue wewe mtu mzima.
Maana fiche eh?